Baraza la magavana linaitaka mahakama ya juu kufanya uamuzi wa haraka kuhusu sheria inayozilazimu serikali za kaunti kununua vifaa na bidhaa za matibabu kutoka mamlaka ya kusambaza vifaa vya matibabu KEMSA pekee. Hii ni kutokana na masaibu yanayoikumba KEMSA kwa muda sasa, ambapo baadhi ya maafisa wake wamesimamishwa kazi ili kupisha uchunguzi wa sakata ya ununuzi wa bidhaa. Raquel Muigai na taarifa zaidi.
Siku moja baada ya bodi ya KEMSA kuwasimamisha kazi wakurugenzi wawili na afisa mkuu mtendaji wa mamlaka hiyo, mapendekezo ya baraza la magavana yameongeza masaibu ya KEMSA. Kupitia barua iliyoandikwa na mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya, matukio ya hivi majuzi yanazidi kuhatarisha maisha ya Wakenya haswa katika msimu huu wa COVID. Na sasa baraza hilo linaitaka mahakama ya juu kuangazia malalamishi ya baraza hilo kuhusu uhalali wa sheria ya KEMSA. Magavana wanataka serikali za kaunti ziruhusiwe kununua bidhaa na vifaa vya matibabu kutoka kampuni zingine. Mnamo mwezi Mei mwaka 2019, kipengee katika sheria ya KEMSA kiliratibiwa na kupitishwa kuwa ni hatia kwa mtu yeyote kununua au kuagiza dawa au vifaa vya matibabu katika kituo cha afya cha serikali kutoka wasambazaji wengine, hali ambayo itamlazimu kulipa faini isiyozidi shilingi milioni 2 au kifungo kisichozidi miaka 2 gerezani. Kwa mujibu wa barua iliyotufikia katika chumba cha habari, KEMSA imekuwa ikiuza dawa na vifaa vingine kwa bei ya juu ikilinganishwa na bei ya soko huru. Kwa mfano, dawa ya maumivu aina ya paracetamol ambayo kulingana na bei ya soko huru ni shilingi 100 kwa kila pakiti, KEMSA inauza dawa hizo kwa shilingi 450 kwa pakiti. Tofauti hiyo ikionekana katika ununuzi wa dawa zingine kama vile Cefepime na morphine powder ambayo bei ya sokoni ni shilingi 23,750, ila KEMSA inauza dawa hiyo kwa shilingi 39,950. Matukio yaliyoshuhudiwa katika ununuzi wa bidhaa za COVID-19 na ambayo yalichochea tume ya kupambana na ufisadi kumwandikia barua mwenyekiti wa bodi ya KEMSA Kembi Gitura ikimtaka awasimamishe kazi maafisa wawili pamoja na afisa mkuu mtendaji Daktari Jonah Manjari. Huku uchunguzi wa sakata ya ukiukaji wa sheria ya ununuzi wa bidhaa katika mamlaka hiyo ukiendelea, wananchi wanazidi kuumia kwa kukosa huduma bora za matibabu kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.